Leo ni ibada ya muhuri. Amen. Ni ibada ya kutiwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maombi tutakayofanya na vile ibada hii itaendelea, na imani itakuwa ya baraka kwa kila moja. Lakini pia kwa wale ambao hawanifahamu, nikijitambulisha inaweza kuwa ni nzuri, si ndio? Majina yangu ninaitwa Apostle Eliya Mtishbi au Mtume Eliya Mtishbi. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Uweza wa Bwana hapa Sanya Juu. Kwa ninamtukuza Mungu kwa neema na kibali aliyoachilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Sanya ukishasikia Eliya Mtishbi au nenda kule kwa Eliya, ujue ndio hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue ndio hapa. Haleluya. Asa inaomba uinamishe kichwa chako tumshukuru Mungu ili tuendelee na neno la Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ratiba zote zilizokuwepo mahali hapa na hata sasa zinazoendelea. Ni wakati wa neno lako. Ninaomba kibali, neema, Roho yako Mtakatifu, Roho wa mafunuo, Roho wa maarifa akatawale mahali hapa, ili neno hili Bwana likawa na nguvu kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Ilisema Jumapili ibada ya kutiwa muhuri. Haleluya. Muhuri wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza muhuri ni nini? Muhuri ni nembo au alama ya udhibitisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya udhibitisho. Ukiandika barua kwenye taasisi yoyote lazima iwekewe muhuri kwamba inathibitisha hii barua imetoka hapa. Mfano mimi sasa nikiandika barua aidha ninapeleka kwa askofu, nitaweka muhuri, mchungaji kiongozi Sanya Juu. Haleluya. Mchungaji kiongozi kanisa la Uwezo wa Bwana Sanya Juu. Kota akichukua ile barua huko chini anaangalia tu ile sahihi, ile muhuri inathibitisha kwamba imetoka Sanya Juu. Hivyo hivyo kwa kanisa lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Muhuri ni uthibitisho. Amen. Lakini sasa kilichogongewa muhuri huwa hakibadiliki, hauwezi kuitengua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hasa kwa nini tufanye haya maombi? Tunafanya hayo maombi ili kwamba kwanza kuna majibu yetu ambayo yamezuiliwa. Sasa kwa muhuri wa damu ya Yesu Kristo yale majibu yataachiliwa, maana yule adui hatakuwa na nguvu juu ya ile damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ufahamu kwa suala la damu ya Yesu Kristo, mara nyingi tunazungumzaga sana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, shindwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa tunapoizungumza hilo, kuna nguvu iliyoko kwenye jina na iliyoko kwenye damu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitamka kwa jina la Yesu, ile jina ni kuu duniani na mbinguni, kwa wenye mwili na roho zote, hakuna jina kama lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile jina lina mamlaka. Amen. Sasa likiwa na mamlaka huwa lina amri. Haleluya. Lina amri, lina amuru. Kwa hiyo kama ni yule aliyekufunga akisikia ile jina, kwa jina la Yesu, kwamba Yesu ametoa amri kwamba huyu aachiliwe, unaachiliwa kwa sababu yeye yuko juu. Haleluya. Lakini ukisema kwa damu ya Yesu, damu haijaungana na jina. Kwa damu ya Yesu, ile damu ndiyo ina nguvu ya kuharibu maagano ya kila aina. Alafu ile damu inaweza kumuokoa mtu hata kama yeye ni muovu, kwa sababu kwanza ile damu imekuja kwa ukombozi, kutangaza msamaha kwa uovu wa kila aina. Yule aliyechafuka kupitia ile damu anasafishwa. Haleluya. Kwa kupitia ile damu Inampa mtu haki na uhalali wa kujinasua mahali fulani. Sasa ile damu inazidi sadaka zote za madhabahu zote, aidha za kuzimu, aidha za namna gani. Ile damu ina nguvu ya kuzidi aina zote za makafara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ulifungwa kwa maagano, kwa sadaka, kwa namna yote, ukitamka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ile damu ghafla inanena mema, maana ulinunuliwa kwa ile sadaka, maana ile damu ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunatamka tu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, lakini kumbe ni power, ni nguvu ambayo sio ya kawaida. Hata usitafute neno lolote la ziada. Haleluya, haleluya. Kama hujui kuomba, wewe nena tu hizo mbili: katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu nisaidie, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hivyo tu vile unavyovitamka, unaona tu kabisa neema ikikuja, kwa sababu hakuna kuzimu wanaokuja kukutikisa. Haleluya, haleluya. Hata usiku ukikabwa, wewe sasa sema kwa jina la Mwenyezi Mungu toka, utaona. Haleluya. Watu waliopata uvamizi wa kiroho wanajua, ukishasema kwa jina la Yesu Kristo niachie, unaachiwa. Hata pepo ikiwa inaleta kisirani, kwa jina la Yesu na kuamuru, inajua ile jina, ukuu wa ule jina. Haleluya. Usitafute mengi. Unajua kinachotuchosha, tunatafuta mengi ya ziada. Haleluya. Ya ziada ambayo hayana umuhimu sana, kumbe tulivyokuwa navyo vinatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mwalimu wetu mmoja wa chuo ni dokta, akatuambia kwamba una swali, kamuuliza, baadaye akasema kilichoandikwa kwenye Biblia kinatosha kwa injili inayoleta wokovu na ukombozi. Kwa usijisumbukie kwa vitu ambavyo havina msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa tukisema muhuri wa damu ya Yesu Kristo, tuna maana kubwa sana kwa ajili ya kujinasua au kujikomboa. Kwamba mfano umeandika mahitaji yako: Mungu, ninaomba kazi, ninaomba biashara yangu inuke, naomba nimiliki wateja wengi, naomba niishi maisha yanayokupendeza wewe, naomba nipate mke, naomba nipate mme, naomba unaona kazi yangu iende. Si umeandika hayo mahitaji yako, umeandika. Alafu sasa yale mahitaji si yanaenda kwa ofisi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hasa yale mahitaji ukiweka muhuri wa damu ya Yesu Kristo, ikawa na ile muhuri ya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa ikienda kwa ofisi ya Mungu, hata kama hauna uhalali wa kupokea kazi, aidha mizimu ya ukoo wa kwenu hairuhusu kazi, aidha vifungo vya kifamilia haviruhusu kazi, aidha kuna uovu, kuna madai unayo, kuna kitu ulifanya leo kinakudai na kimekunyima wewe kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aidha kuna vifungo unavyo ulijitakia mwenyewe, vina uhalali juu ya maisha yako. Unajua kuna wengine wamefungwa kwa uhalali, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Vina uhalali juu ya maisha yako. Sasa ukionekana ule muhuri wa Yesu Kristo kwenye yale mahitaji yako, hasa kwa sababu yeye ni wa rehema, yeye ni wa upendo, ametoa gharama kwa ajili yako. Hasa Mungu ataachilia yale majibu kukujibu, kwa sababu Yesu Kristo ameshakugharamikia, ameshakutetea, anasimama kukutetea, anasimama upate haki hata kama hauna haki, kwamba utatendewa kwa neema, anakustahilisha hata kama haustahili. Sijui hata kama kuna mtu mmoja ananielewa sahihi. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Si kila vifungo tulivyofungwa tumeonewa.
Hapana, mimi nakataa. Kuna vifungo tulijitakia wenyewe. Kuna wakati umezulumu mtu, kuna wakati umefanyia mtu ubaya, kuna wakati umetenda kwa hila, alafu sasa baadaye akakuzidi, unatafuta mtumishi, nisaidie, nitafanyaje? Na uko na shida kweli, lakini sasa ombi lako hilo tunaliwasilishaje? Tunaliwasilisha kwa lango la neema, na lango la neema ipo kwa Yesu peke yake. Haleluya! Ndio maana Mungu akasema amemkirimia jina lipitalo majina yote. Haleluya! Vitu vyote vya mbinguni na vya duniani vyote vipo chini ya hilo jina. Yeye ndio mtawala pekee ambaye hachuji kwa hii dunia, anatawala kwa nchi yoyote na mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo popote jina lake likitajwa linafanya kazi.
Amen.
Kwa lugha yoyote, kwa kabila yoyote, hata ukiitaja kwa lugha ya Kichaga inafanya kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaja kwa lugha ya Kiswahili inafanya kazi.
Amen.
Ukitaja kwa lugha ya Kimasai inafanya kazi.
Amen.
Ukitaja kwa lugha ya Kimeru inafanya kazi.
Amen.
Ukitaja Kinyaturu inafanya kazi.
Amen.
Ukitaja Kimang'ati inafanya kazi.
Amen.
Ukifuruga ukataja Kisukuma inafanya kazi.
Amen.
Pawa iko pale pale.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa huyo mtu atatendewa, ana vifungo, yale mapepo yana uhalali wa kumfunga, aliyemloga ana uhalali wa kumloga, ana uhalali 100%. Utamsaidiaje sasa? Tunapitia lango la neema na rehema kupitia Yesu Kristo. Hasa Yesu Kristo baadaye anasema kwamba huyu hata kama alikuwa amekosea, mimi ni wa rehema. Sasa utatendewa kwa niaba yake. Wewe utakaa nyuma yake, yeye anatangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa sababu yeye ni wa haki, hautaangaliwa wewe, ataangaliwa yeye. Sasa yeye akitazamwa hana uovu wote. Kwa hiyo utapata mahitaji yako kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema hakuna anayeweza kumuona Baba ila kwa njia yake Kristo.
Amen.
Uwe dini gani, uwe kabila gani, lakini kuona Mungu njia ya Yesu kwanza. Haleluya.
Amen.
Mstari ni huu kwa Yesu kwanza.
Mmoja. Amen.
Usarende hapo kwanza. Ndio maana leo unaweza shika kwamba huyu mtu mbona anafanya matukio mabaya, huyu mtu mbona yuko hivi na hivi, lakini mbona yeye naye anafanikiwa? Mtu anatendewa kwa sababu ile haki ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hatupokei kwa ukamilifu wetu sisi, tunapokea kwa ukamilifu wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Hatupokei kwa ukamilifu wetu sisi. Mimi nakwambia tunapokea kwa ukamilifu wa Kristo. Ndio maana nikasema usipende kuwashutumu watu sana kana kwamba wewe ni mwema sana. Unashangaa huyo mtu unayemshutumu sana akatendewa muujiza unaokuzidi. Kumbe yeye alipata moyo wa kujirudi kwa Kristo. Alipojirudi akatendewa kwa sababu yeye ni wa rehema na ni wa huruma. Akasamehewa, akatendewa. Haleluya.
Amen.
Tunatendewa kwa ile haki ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo utajifunza kwamba kushutumu shutumu watu si kwamba ndio habari ya mjini. Hapana. Si kwamba ndio kitu sahihi, hapana. Kila moja asimame kwa nafsi yake.
Amen.
Kabla hujaona boriti iliyoko kwenye, hujaona kibanzi ambacho kipo kwenye jicho la mwenzako, ona boriti ambalo lipo kwenye jicho lako. Ondoa kwanza ile boriti lipo kwa jicho lako ili utoe kibanzi kilichoko kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna binadamu akizungumza ni mtakatifu, unajua ni mtakatifu. Kutana na mlokole aliyeokoka amekamilika, akizungumza na wewe, yani utaona kabisa mbingu ni ya kwake na wewe hauna nafasi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu ni ya kwake na wewe hauna nafasi kabisa. Haleluya.
Amen.
Lakini anaona kabisa kwamba wewe hamna kitu, yani wewe bado, yani yeye ndio kila kitu, unaona eh? Lakini mbingu sio yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukipata neema ya Mungu shukuru. Ukipanda hatua ya kwanza shukuru. Ukiwa hatua ya pili shukuru. Ukiwa juu shukuru. Shukuru kwa namna yote.
Amen.
Mimi nakwambia kwenye dunia hakuna mtu mwenye maamuzi akuwe vile ambavyo yeye alivyo. Hata mimi sahi, mimi si ni mhubiri, si niko hivi nilivyo eh? Ila mimi sijaamua niwe hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aliyenifanya niwe hivi nilivyo.
Amen.
Sasa wewe pia kuna aliyekufanya kuwa hivyo ulivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hatuwezi kujigamba kwa sababu hatujajifanya sisi tuwe hivi tulivyo. Tulifanywa tuwe hivi tulivyo. Na tukinyenyekea zaidi tunaweza fika mahali ambapo ni pazuri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Kwa kuna nguvu muhuri ni uthibitisho. Sasa kuna nguvu katika ule uthibitisho wa Kristo. Hasa leo tunapozungumza habari ya muhuri, tunataka sasa tumwite Kristo ayathibitishe mahitaji yetu, apeleke kwa ofisi ya Mungu ili tuweze kupokea kupitia yeye kwa neema yake na kwa kibali chake.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Nasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, Je, mimi si huru?
Aha. Je, mimi si huru?
Mimi si mtume?
Mimi si mtume?
Mimi sikumuona Yesu
Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu?
Bwana wetu? Ninyi ni kazi yangu
Ninyi si kazi yangu katika Bwana.
katika Bwana. Mstari wa pili. Kwa maana ikiwa mimi si mtume,
Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine,
lakini ni mtume kwenu ninyi.
lakini ni mtume kwenu ninyi.
Kwa maana ninyi ndinyi mihuri ya mtume wangu katika Bwana.
Kwa maana ninyi ndinyi muhuri ya utume wangu katika Bwana. Kwamba kwa maana nyie ndio muhuri wangu katika utume wangu katika Bwana.
Amen.
Maana yake nyingine Paulo anasema nyie watu ndio uthibitisho, maana nyie ni kazi yangu. Haleluya. Mumeamini kupitia mimi. Sasa kama watu wengine hawataniita mtume, ninyi ndio muhuri. Muhuri ni uthibitisho kwamba nyie mtathibitisha kwamba mimi ni mtume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu nyie ndio munafahamu. Haleluya. Hebu nirudie tena huu mstari wa pili, anasema kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, kama kwa wengine yeye sio mtume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kwa wengine mimi sio mtume. Amen.
Amen.
Lakini ni mtume kwenu ninyi. Haleluya. Maana alipokelewa na wao. Hivyo hivyo na leo kwamba kama mimi sio mtume kwa watu wengine ndani ya mji wa Sanya, bali mimi ni mtume kwako, maana nilivyotumwa nimekutana na wewe, na ule ujumbe nilipewa nimekupatia wewe, na umeupokea, ndio maana uko mahali hapa.
Amen. Amen.
Kilichokuweka mahali hapa ni ule ujumbe niliopewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama sio mtume kwa wengine, bali ni mtume kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwa maana ninyi ndinyi muhuri ya utume wangu katika Bwana, kwamba nyie ndio munathibitisha ya kwamba mimi ni mtume, kwa sababu nilitumwa kwenu na niko na nyie. Hata kama wengine hawanitambui, ila wewe unanitambua, ila wewe unanitambua, ila nyie mnanitambua.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo imetuthibitishia kwamba muhuri ni uthibitisho.
Amen.
Hata wewe sasa hivi ndani ya mji huu ni muhuri yangu mimi. Unathibitisha mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana. Unathibitisha mimi ni nabii wa maisha yako. Unathibitisha mimi ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maana nilivyotumwa Nimekutana na wewe, ule ujumbe niliopewa nimekupatia wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa Yesu Kristo ambaye ni mtume wa maisha yetu, yeye ni muhuri wa maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Sasa yeye ndiyo muhuri wetu. Kama wengine hawatatufahamu, ila yeye atatufahamu. Sasa nikizungumza kwa suala la kutiwa muhuri, haleluya, mahitaji tuliyobeba, atakayetutambulisha uhitaji wetu, atakayesema kwa ajili yetu ni Kristo. Kwa hiyo maombi tutakayoomba ni Kristo kututambulisha kwa ufalme wa Baba na kusema ile haja tuliyokuwa nayo ili tutendewe kupitia yeye.
Amen.
Sijui kama kuna mtu amenielewa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akasema mtu haji kwa Baba ila kupitia Mimi.
mimi.
Haleluya.
Amen.
Mtu haji kwa Baba, hiyo ni protocol, ila kupitia Mimi.
mimi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hasa yeye pale kwa serikali ya mbingu anayeweza kutusema ni yeye, kwa sababu aliyetoa gharama ya kutukomboa na kututetea ni yeye. Wanafikiri kama sio Kristo tunaweza pigana na mizimu ya ukoo, tunaweza pigana na wachawi, tunaweza pigana wauaji wachawi, tunaweza pigana na falme za giza. Unaweza sema unafikiri shetani ni wa kumwambia tushindwe? Legea. Utalegea wewe kama Kristo hayupo. Wale wana wasikia waliambia mapepo, toka wewe pepo kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Wakamwambia, nyie ni akina nani? Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyie hatuwafahamu. Wakawachana chana, wakawararua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafikiri ndio inaenda tu kirahisi? Fire, fire, inaenda tu hivyo. Kama hauna Yesu hautoboi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Yesu hayupo ufanyaje?
Hautoboi.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa yeye ndiye anatambulika kwamba una mahitaji 1, 2, 3. Muko 100, muko wangapi kwa idadi yenu? Anawasilisha. Hao wameniamini mimi. Kwa hiyo yeye anapokea vya kwetu alafu anatuwasilishia. Kwa hiyo sisi hatuoni, uovu wetu hautazamwi. Yeye anatazama ile gharama aliyotoa. Yaani hakuna mtu mwenye haki ya kutendewa muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu mwenye haki ya kufanyaje?
Kutendewa.
Tunatendewa muujiza kupitia Kristo. Maana yeye akitazama tu kwa ule ufalme wa Mungu, ule ufalme wa Baba, inaangaliwa gharama aliyotoa kwa ajili ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama aliyotoa kwa ajili ya huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana unaweza mtangazia mtu ubaya, unataka afe na akufi. Kwa nini? Nafsi yake ni ya thamani, imegharamikiwa. Kuna aliyetoa gharama kwa ajili yake, imenunuliwa kwa damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama hii picha inakuja. Ukiamini na kuielewa hili, hata ukiomba nyumbani kwako utaomba kwa kujiamini. Hata ukiona vitu vimerukaruka kwenye bati ukisema kwa jina la Yesu Kristo fire, kwa damu ya Yesu Kristo kimbia, kwa jina la Yesu Kristo fire, na fire inaonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukifahamu hili, inakuja neema ya kujiamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inakuja neema ya kujiamini. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inakuja ili hata kila mmoja akiomba kwa Baba anajua anapokea, ana uhakika wa kupokea. Bila sema Na huu ndio ujasiri tuliokuwa nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Basi kama tukijua ya kuwa atusikia, basi tunazo zile haja tulizomuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliosinzia, haleluya. Wanaoenda mbinguni, haleluya. Wakwenda mbinguni ni wangapi? Wakwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Tunapokea kupitia yeye. Sasa kama Paulo anawaambia kanisa la Korinto kwamba nyie ndio muhuri yangu mimi katika utume, maana nyie ndio mumeona, nyie ndio zao la utumishi wangu, basi sisi ni zao la Kristo. Kama sisi ni zao la Kristo na tumembeba Kristo ndani yetu, kinachoweza kutenda ni nini? Kinachoweza kutenda ni kwamba vile tumembeba yeye, tumempokea yeye, sasa tukimuomba yeye, yeye anatuwasilishia mahitaji yetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Roho anatuletea yale mahitaji. Hapo ukiamini hivyo na kujua hivyo, majibu yako hayatakuwa yanachelewa. Unaomba kitu sahihi na unapokea sahihi.
Amen.
Unaomba sahihi unapokea sahihi.
Amen.
Unaomba sahihi unapokea sahihi.
Amen.
Unaingia kwa nyumba ya ibada unatoka ukiwa umepokea.
Amen.
Maana neema ya Mungu iko ndani yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi mfano jina lako umeomba kazi mahali, haleluya, alafu ghafla umepata mtu wa kukusemea kwa ile ofisi, alafu ni mtu mkubwa, alafu yeye anasikilizwa, yeye akisema chochote ndio inakuwa hivi. Wewe hata kabla hujaambiwa kwamba umepata kazi, si umeshapata kazi? Tujadili tu hii kitu, si umeshapata kazi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaomba kazi kwa ofisi fulani au kwa kampuni fulani. Haleluya. Mkurugenzi wa hiyo kampuni ni jamaa yako. Alafu amekwambia usiogope, hilo swala lako nalishughulikia, nalipeleka pale ofisini. Alafu anayelipeleka hilo swala, chochote anachosema hapingwi. Yaani hakuna mwenye mamlaka ya kumpinga. Wewe hujapata kazi kweli? Yeah? Hakuna karoho cha kujiamini kwamba weka vema kwenye kazi. Bwana, unampatia barua yako bosi, alafu huyo bosi hakuna wa kumpinga kwa hiyo ofisi, alafu yeye amekwambia usiogope kazi unapata. Hivi haujapata kazi hata kama majibu haijarudi?
Nimepata.
Haujapata kazi hata kama majibu imerudi?
Nimepata.
Ni zaidi hata hayo mahitaji uliyokuja nayo leo umeshapokea hata kabla hujasubmit.
Amen.
Umeshapokea kwa sababu unayeenda unayempatia yeye hakuna wa kumpinga wala kumzuia.
Amen.
Hakuna wa kumpinga wala kumzuia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua kitabu cha Ufunuo ni kuhakikishia hiyo. Amen. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 9. Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Nao waambia wimbo mpya. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kutiwa hicho kitabu. Na
Soma tu kwa ujasiri, mtoto wa Mungu.
Narudia. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nao wanaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona vile sisi tulinunuliwa, yeye alitununua, alafu akatununulia, yani alitununua, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa damu yake ya thamani, alafu sasa hajatununua kwa ajili yake, alitununua kwa ajili ya Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hasa Baba akampatia ile neema. Sasa mwenye kufungua kile kitabu na kuzifungua muhuri zake ni yeye anastahili. Unaona hiyo neema iliyoko ndani ya Kristo. Kwa hiyo mbingu inamheshimu Kristo, mbingu inalitii jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Ndio maana tunasema alimkirimia jina lipitalo majina yote, na kwa hilo jina kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana.
Amen.
Yesu Kristo ndiyo nani?
Bwana.
Ndiyo Bwana. Sasa tunarudi kwenye hoja yetu kwamba mahitaji tuliyobeba tunayapeleka kwa nani na yanajibiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeandika mahitaji, umeleta hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunayawasilisha kwa ufalme wa Mungu. Nani anatutambua? Tupo kwa mgongo wa nani hapa? Tuko kwa mgongo wa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tuko kwa mgongo wa Yesu Kristo, sasa yale ambayo yote tumeyaandika na kuyaomba tumeshapokea.
Amen.
Tumeshapokea.
Amen.
Tumeshapokea.
Amen.
Tumeshashinda hata kabla ya vita. Ayayayaya. Hakuna mtu hata mmoja aliyenielewa. Tumeshapokea ushindi hata kabla ya vita. Umeshapata kazi hata kabla ya kuomba kazi. Umeshafanikiwa hata kabla ya enda kwa kazi. Umeshashinda hata kabla ya vita. Pokea hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema.
Kwa jina.
Umeshashinda hata kabla ya vita.
Pokea kwa jina.
Umeshashinda hata kabla ya vita.
Amen.
Umeshashinda hata kabla ya vita.
Amen.
Acha kujihukumu, songa mbele.
Amen.
Acha kujihukumu, songa mbele.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.